Na wanafunzi wetu tukijaribu kudadavua, hasa tukijikita katika ugatuzi wa elimu kutoka serikali kuu na kwenda serikali ya mitaa. Jinsi gani madaraka au majukumu yanagawika kutoka serikali kuu na kwenda kwenye serikali za mitaa katika elimu msingi ya hapa nchini Tanzania. Kuna sekta mbili ambayo ni TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Zote zinahusika na elimu msingi. Sasa tupo katika kudadavua majukumu yepi yanafanywa na TAMISEMI na majukumu yepi yanafanywa na Wizara ya Elimu katika mwendo mzima, ili kuweka elimu katika mwendo ulio sahihi na ulio sawa ambao hauna ukinzani. Mitaala ya elimu msingi inaundwa, ipo chini ya Wizara ya Elimu, lakini majengo, walimu wapo chini ya TAMISEMI. Najaribu kudadavua, je, inawezekana hayo yote mambo mawili, mitaala, majengo na walimu, wakawa chini ya sekta moja au chini ya TAMISEMI au chini ya Wizara ya Elimu? Je, katika mgawanyo huo kuna changamoto zozote zinazowakabili hasa wale watendaji wakuu wa elimu kama walimu? Manake wapo chini ya TAMISEMI na mitaala ipo chini ya Wizara ya Elimu. Na je, kutakuwa na faida yoyote ambapo mitaala na mambo ya majengo na mambo ya elimu yote yakiwa chini ya muhimili mmoja? Je, kutarahisisha utendaji kwa watendaji wakuu katika nyanja zote, wawe walimu, wawe waratibu kata elimu, wawe madio?
Decentralization of Basic Education Tanzania 2024. Apparently, I'm a lawyer. When you talk about issues, and there are issues which might be positive but might also be negative when you look at the question of decentralization of basic education. But what gives me a positive aspect is the empowering community participation in provision of quality education. I think this is a topical issue, and I congratulate you for that. After all, who are the chief beneficiaries for education? It's the community. Now you are empowering it.
Kama watu wakiachiwa madaraka katika serikali za mitaa katika masuala yote ya ujifunzaji, wanafunzi wanaweza kujifunza yale yaliyoko katika kacha yao. Kwa hiyo ni rahisi sana, hata mbinu za ufundishaji wanajifunzia zile zilizoko katika locality zao au katika kacha zao. Kwa mfano huku sisi kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wanafunzi watajifunza kile kilichopo katika mazingira yao. Hata wanapojifunza kwa mfano geography, unapojifunza masuala ya labda ya ziwa, unasema labda water bodies, ni tofauti sana na mwanafunzi anayotoka labda wapi kule sehemu nyingine ambako hakuna vitu kama hivi. Walimu wanaweza kuwa na ile creativity, watakuwa creative sana kwa sababu wameachiwa uhuru. Wameachiwa uhuru katika nini? Katika ufundishaji, katika mazingira yao. Hata kusimamia katika masuala yote ya elimu, katika kusimamia hata katika ngazi zote za walimu wenyewe, hata katika kusimamia katika masuala yao katika serikali za mitaa. Tofauti na ile ambayo tunategemea tu serikali kuu. Serikali kuu ni kweli ni ya muhimu sana, lakini ile iko mbali sana. Mikono yao ni wale walioko katika serikali za mitaa, ambako walioko serikali ya mitaa wao wanajua kila kitu ambacho wanaweza wakafanya, na wao ndio implementers. Wakiwachiwa uhuru sasa wanaweza wakasaidia vizuri sana serikali kuu ikaweza kufanikiwa katika masuala mbalimbali.
Tarehe 9 mwezi wa 5, makundi mbalimbali ya darasa letu tulizunguka wilaya ya Sengerema, wilaya ya Misungwi na wilaya ya Nyamagana katika shule mbalimbali za msingi na sekondari, tukiwa na programu hii ya kuhamasisha wazazi kushiriki katika utoaji wa elimu bora. Wazazi wengi walikiri kwamba wanapata ugumu katika swala zima la kuchangisha wazazi chakula ili watoto wapate chakula shuleni. Kijiji cha Busisi wazazi walionyesha kabisa kwamba elimu bure inatakiwa kugharamia hata chakula, lakini hata walioko mjini pia wana imani hiyo. Serikali iweze kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu inaonekana jamii haina uelewa wa kutosha kuhusu ushiriki wao katika Utoaji wa elimu bora kwa wananchi na kwa watoto ambao wako mashuleni.
Jamii inapaswa kushirikiana na walimu katika ujenzi wa vyumba maalum pale ambapo watoto wa kike wanapokuwa wanaingia kwenye hedhi, shuleni kuwepo na upatikanaji wa zile taulo za kike, na pia katika ujenzi wa madarasa ambayo yatamwezesha mwanafunzi mwenye ulemavu wa aina yoyote aweze kupata elimu bora.